Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Za mwisho. Kwa hiyo tumefurahi, tumefarijika sana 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 sana.
Ubora huu ambao mmeuonesha leo na michezo iliyopita, licha ya kwamba matokeo mnapata ushindi kiduchu wa bao 1-1, mnakwenda katika kombe la shirikisho, pengine tutegemee makubwa zaidi na ule ubora wa Simba wanapokuwa katika mashindano ambayo yanawakilisha nchi.
Yeah. Tukianza hapo na ushindi kiduchu, lazima tuwapongeze wapinzani wetu. Tuwapongeze Mbeya Kwanza hii leo. Walikuja na mpango mzuri kweli kweli wa kutuzuia. Ukitazama hii leo kocha Maka Mwalwisi alipanga mabeki watatu wakati, huwa hapangi hivyo, lakini hii leo kaweka watu watatu wa nguvu tena. Unaona ni kwa namna gani alijipanga kwenda kuidhibiti Simba na alifanikiwa kwa dakika nyingi kweli kweli, isipokuwa kosa moja tu, na kutokana na ubora wa wachezaji wetu, uzoefu wa wachezaji wetu, tukaweza kuadhibu. Kwa hiyo ushindi kiduchu unatokana na plan ambayo wapinzani wetu wanakuja kwa ajili ya kutuzuia, na kuna wakati inafanikiwa na kuna wakati haifanikiwi. Namna ambavyo Mbeya Kwanza amecheza hii leo, akienda kucheza na timu nyingine yoyote ile hawezi kucheza hivi, atafunguka, atamshambulia na ajikuta anafungwa. Lakini wakicheza na Simba ama akicheza na Simba wanacheza kwa nidhamu kubwa sana, na ndio maana nakwambia tazama mechi mbili hizi za mwisho, golikipa lazima apewe kadi ya njano kwa kupoteza muda. Mtazame Benedict Haule kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison alipoteza muda mpaka akapewa kadi ya njano. Mtazame hii leo Hamadi Kadedi amepoteza muda mpaka amepewa kadi ya njano. Tafsiri yake ni kwamba wanakuja kwa ajili ya kutafuta sare mbele ya Simba, lakini ubora wetu unakuja kujidhihirisha na hatimaye tunapata ushindi.
Sawa, kiachana hilo, CEO wa Simba Sports Club yuko nchini Cameroon. Pengine kama meneja wa mawasiliano na habari ndani ya Simba Sports Club, ziara ya Barbara Gonzalez nchini Cameroon ni ziara ya nini na nini ambacho Simba wanafaidika nacho?
Kwanza anaitangaza Simba Sports, na nikwambie tu kwamba wiki iliyopita nilipigiwa simu na afisa wa CAF akanambia niwaandikie documentary kuhusiana na Simba Sports Club ili itoke kwenye CAF Magazine ambayo hiyo inakuja kugaiwa kwenye ile fainali ya AFCON kati ya Misri pamoja na Senegal. Hii tafsiri yake ni kwamba ukubwa wa Simba unaifanya CAF wao wanaifikiria kila saa. Kwa hiyo inapofika tukio kubwa la CAF, tukio kubwa la Afrika, lazima CAF waite watu kutoka Simba Sports, na wakamuita Barbara Gonzalez kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye. Nini kimezungumzwa sasa, nasubiri arejee anipe mrejesho, lakini kama klabu ya Simba tunafaidika pakubwa. Simba inazidi kupaa kimataifa, Simba inazidi kujulikana kimataifa na brand inazidi kujichanua kimataifa.
Na pengine hii inawapa nguvu kiasi gani?
Yes, inatupa nguvu. Ukiona unatambulika na CAF, tuko nchi karibia 56 za CAF, wote hao ni wanachama, lakini vilabu viko vingi zaidi ya 300 Afrika. Simba Sports ni miongoni mwa klabu chache ambazo watendaji wake wamealikwa kwenda kushuhudia fainali za AFCON. Hii inatupa chachu kwamba kuna kitu tumekifanya, tunapaswa kufanya zaidi kwa ajili ya kuendelea kuitangaza Simba Sports.